Ni muungano, ikiwa ni madaraka ya rais, ikiwa ni madaraka ya bunge, ikiwa ni haki za binadamu, ikiwa ni rasilimali, chochote ambacho kilikuwa kimetajwa mle ndani. Kwa hiyo tukasema kama CCM imeamua kuja kutetea sera zake, sisi tutatetea maoni ya wananchi. Na ndio maana ulipoundwa ukaitwa Umoja wa Katiba ya Wananchi, UKAWA, kwa kuamini kwamba kile ambacho kitajadiliwa kinawezekana sio perfect, sio kamilifu. Hakuna binadamu ambaye atatengeneza kitu kitakuwa kimekamilika. Tunaamini sisi wengine tunaamini katika Mungu, tunaamini kwamba mwenye nguvu hizo ni Mwenyezi Mungu peke yake. Lakini kwa nguvu za binadamu wamefika ukomo wa uwezo wao na walifanya kazi nzuri. Kwa hiyo tukaunda UKAWA, na UKAWA ilipoanza haikuwa vyama vya siasa tu. Ilikuwa ni vyama vya siasa, lakini pia wawakilishi wa makundi mbalimbali ya wananchi ambao na wao walikuwa wanaiunga mkono rasimu ile ya Jaji Warioba ilitokana na maoni yao. Tulipokuwa tukikutana tulikuwa tunafika mpaka 150, siku nyingine mpaka 180. Wakati wabunge wote ukituchanganya hatufiki idadi hiyo kwa maana ya wapinzani. Kwa hiyo tulikuwa tunaungwa mkono na makundi mengine. Bila shaka baadaye pakapita mambo ya rushwa rushwa, wengine tunajua kilichotokezea na siri zikafichuka baadaye. Lakini tusema huo ndio msingi wa kuundwa UKAWA. Sasa UKAWA tulipotoka, tulitoka kwa ufupi tu niseme kwamba ilipofika hatua tulipoingia ndani ya kujadili rasimu kwenye kamati, tukaona kwamba kwa upande wa CCM kote kinachotetewa ni ule waraka ambao umetolewa na Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM. Kwa hiyo tukasema, na kwa kutumia idadi yao ilikuwa ni wazi kabisa kwamba kinachozungumzwa na kinachometa sio nguvu ya hoja, ni msimamo ambao umeshawekwa. Na bahati mbaya sana ukawa sio tu msimamo wa CCM, lakini walitumia nafasi ya rais kwamba ndiye mteuzi wa wale watu 166, samahani, 201, ambao kati yao walikuwa Wazanzibari 67 kama sikosei vizuri, waliobakia walikuwa ni toka bara 201. Wengi walioteuliwa pia unamkuta mle mzee Kingunge Ngombale Mwiru anawakilisha kundi la waganga wa jadi. Unamkuta mle Bulembo ambaye ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa CCM anaambiwa anawakilisha si kundi gani. Unamkuta mle Shaka wa Zanzibar, naibu katibu mkuu wa vijana wa CCM, unaambiwa anawakilisha makundi ya jamii au makundi ya kiraia. Wamebandikwa watu wengi sana makusudi kuja kutetea kile ambacho kimepitishwa. Ni bahati mbaya sana tu watu wengi hawakujua kwamba walikosea mahesabu katika kupata hesabu ya Zanzibar. Kuna watu waliofikiria watakuwa ni wao, hawakuwa, ndio maana ukafanyika mchezo mchafu mwisho katika swala la kupiga kura katika bunge la katiba juu ya swala la theluthi mbili. Lakini iliandaliwa hiyo hivyo. Kwa hiyo nasema ikaonekana wote wale. Kuna watu wengine hata tukawasikitikia sana. Unamkuta mtu kwa mfano Dr. Semakafu, Eva Maria Semakafu. Hungetegemea kwamba yeye anakuwa CCM kuliko hata CCM wenyewe kwenye vikao vya kamati katika kutetea msimamo uliowekwa na halmashauri kuu ya CCM na wengine wengi wengi. Kwa hiyo nasema ilifika hatua kutokana na zile ripoti za kamati tu na mjadala wake ulivyokwenda kwamba hakuna nafasi ya mjadala wa maana, wala kinachozingatiwa sio nguvu ya hoja, lakini ni msimamo ambao umeshatolewa. Kwa hiyo katika hali hiyo tukasema kwa nini tukae hapa tushirikiane na wao, tutafune fedha za walipa kodi kwa maposho ya kila siku kwa kitu ambacho tunakijua matokeo yake kitakuwa nini. Tukasema hapana sababu. Lakini zaidi ile the last stroke that broke the camel's back ilikuwa ni statement ya Lukuvi alipokwenda kuhutubia katika kanisa akimwakilisha waziri mkuu, ikatoka lugha mbaya za kibaguzi, za chuki zinazoashiria kupandikiza hata udini ndani ya nchi, kwa sababu unapokwenda kuambia watu na rekodi ikatoka kwamba hatuwezi kuachia Wazanzibari, kule ni 99% Waislamu, wataunda serikali ya Kiislamu kule. Unakwenda kuambia watu haya, watu wa Tanganyika kwenye kanisa, unapandikiza nini kama sio vita vya kidini na mbegu mbaya kabisa. Kwa hiyo tukasema sasa tumefikia kikomo, hakuna tena mjadala wa maana hapa. Na ndani matusi yalikuwa yamechafuka, nyote mnajua mjadala ilikuwa kwa wazi, ilikuwa zikibanikwa. Anasema hiyo ndio hali halisi iliyopelekea tukasema kwamba tutoke. Lakini the good thing kwa nchi ni kwamba sisi tunajua Na sisi vyama tulikuwa na matatizo yetu, vyama vya mageuzi. Tulikuwa hatuaminiani, na pengine huko kwa nyuma palifanywa kazi kubwa ya CCM ya kugombanisha vyama hivi. Chuki kwa nyuma zilipandikizwa sana, mnakumbuka nyote. CUF waliambiwa ni chama cha Kiislamu, wengine wote wanakiogopa. Chadema kilipopanda ikaambiwa Chadema ni chama cha Kikristo. Kwanza aliambiwa Chaga, baadaye ikawa cha Wakristo, baadaye tukaambiwa vyama vinataka kuleta ushoga na maneno mengi tu. Yote haya wanasema give a dog a bad name and hang it, si ndio? Kwa hivyo wewe bandika jina baya tu alafu uhalalishe kukitukanisha kwa mbele ya macho ya jamii. Kwa hivyo zile ziliingia propaganda zile mpaka miongoni mwetu sisi wenyewe tukawa hatuaminiani. Lakini ile kuunda UKAWA ikawa ni kama rehema ambayo Mwenyezi Mungu ameileta ya kuweza kuelewana. Na ile kitendo cha kwamba unajua hakuna kitu kama mkikaa katika vikao kama hivi mara yote kutakuwa kuna barriers fulani, hata kama hatuzioni, kunakuwa na official dome fulani, lakini hakuna ile kitu kama kukaa mnakunywa pale au mnakula kule, mmekaa mnazungumza, mnapata kuelewana zaidi katika social level, level ya kijamii. Kuwepo kwetu pamoja Dodoma kulisaidia sana kujuana zaidi na kuzivunja zile barriers. Ulikuwa unakuja Dodoma Hotel unatukuta mimi na Mbowe na Tundu Lissu na Profesa Sharifu na Mazrui tumekaa pamoja tunazungumza, pengine tukitoka Bunge la Katiba mpaka tunakula pale mpaka usiku tunaondoka, tunazungumza mengi, tukazidi kuelewana sana. Kwa nasema yalisaidia pale, na ndio matokeo yake UKAWA haikumalizikia Bunge la Katiba tu, imeendelea na sasa kama tunavyosema ndio tumaini ambalo linategemewa na wananchi wa Tanzania katika kuleta mabadiliko ambayo yataiondosha CCM. Kwa hiyo nasema hiyo ndio background ya hayo ambayo yametokezea. Sasa mengine mengi yametokezea, kama sema ningependa tujadiliane, labda niseme tu kwa ufupi matokeo haya tumeona. Mjadala wa wazi wa Bunge la Katiba kwa maana kuwa unarushwa live uliwafungua mno macho wa Tanzania. Baada ya pale hatukukaa vizuri, pakaja na swala la kashfa ya escrow. Watu wakasema juzi milioni 10 amenunua mboga, tunafikiri mmemsoma Mama Tibaijuka anasema milioni 10 pesa za mboga tu hizo. Kwa hiyo anasema lugha hizi za kiburi na jeuri hizi watu wanaziona, na ni kosa sana kwa CCM kudhania Watanzania wa leo ni kama Watanzania wa miaka 70 au 80 au 90. Dunia imebadilika kwa kasi sana. Kwa hivyo watu wameona, na matokeo yake yalipokuja uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, tuona mabadiliko makubwa sana. Uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji unafanyika zaidi upande wa bara. Zanzibar hakuna uchaguzi ule. Lakini ni uchaguzi ambao unafanywa basically na CCM yenyewe, kwa sababu unasimamiwa na ofisi ya waziri mkuu. Rules wanatengeneza wao, wasimamizi ni wakurugenzi wa halmashauri ambao ni wao, kila kitu kama mnavyojua. Kwa hivyo si uchaguzi ambao wapinzani siku zote wamekuwa wakifanya vizuri. Chaguzi zote za nyuma ukiangalia matokeo ya serikali za mitaa, vijiji na vitongoji, wapinzani best performance waliowahi kuipata ni kushinda 6%. Tangu wa 94, ukichukua wa 99, ukichukua 2004, wa 2009, matokeo worst performance ya upinzani ilikuwa 4%, best performance ni 6%. Lakini ambacho watu wengi hawakuwahi kufanya utafiti ni kwamba unajiuliza kama kweli CCM inapendeza kiasi hichi huko vijijini kama wanavyosema wenyewe, mbona ukija uchaguzi mkuu wapinzani hawa hawa wanaopata 4% mpaka 6% wanafika mpaka 40% kwenye uchaguzi mkuu? Sababu mnakumbuka uchaguzi wa mwanzo 95, ukichukua kura zilizopata Mrema na Lipumba na Cheo dhidi ya Mkapa, ukizichanganya zote zilikuwa zimefika 38%, ni takriban 40%. Wa mwanzo kabisa 95, ambao watu wanasema hawajaamka, hawajafahamu na vyama vingi, huyo ulikuwa ni uchaguzi wa mwanzo. Uchaguzi wa mwaka 2010 huu wa mwisho, wapinzani wamefika 40%. Kikwete amepata 60% raundi yake ya pili, ukiondoa ile euphoria ya uchaguzi wake wa mwanzo ukiweka kando. Hata Mkapa kuna uchaguzi ambao alipata 60% wa mwanzo ule wa mwaka Wa mwanzo ndio 6, baadaye akaja akaongezwa. Kwa hivyo unakuta fluctuation, lakini siku zote ile asilimia 4 au 6 haijitokezi vile katika uchaguzi mkuu. Sasa uchaguzi huu wa juzi huu wa mwaka jana mwishoni Disemba, mpaka leo hatujui matokeo ya nchi nzima yakoje, kwa sababu hawataki kutangaza. Mpaka leo hakuna anayejua. Tunapigishana pigishana kelele. Lakini kwa hicho kilichotangazwa tukichukulia kwamba ni halali, nasemwa kwamba upinzani umepata asilimia 25 wanavyosema wao. Sisi tunaamini, na juzi nilikuwa nazungumza na kada mmoja mkubwa, sitaki kumtaja jina, wa Chama cha Mapinduzi, alikuwa ananiambia kwamba upinzani umefika asilimia 40 katika uchaguzi huu. Lakini sasa sitaki 40, nachukua hii ambayo imetangazwa official asilimia 25. Narudi pale kwamba ikiwa asilimia 4 mpaka 6 inajitafsiri kuwa ni asilimia karibia 40 katika uchaguzi mkuu, jiulize kama Watanzania leo wametoa asilimia 25 katika uchaguzi wa serikali ya mitaa ambao unasimamiwa na ofisi ya waziri mkuu, katika uchaguzi mkuu itajimanifest kwa ni asilimia ngapi kwa vyama vya mageuzi. Na moja ambacho kimefanikisha lile ni UKAWA, kwa sababu vyama vimeamua kwenda pamoja. Palikuwa na challenges na kulikuwa kuna baadhi ya maeneo hatuweza kukubaliana kwa sababu ya haraka yenyewe. Memorandum of Understanding, ule mkataba wa mashirikiano umesainiwa muda wa wiki mbili nafikiri kabla hajaenda katika uchaguzi ule pale Jangwani. Kwa hivyo ikabidi tuka delegate mno kwamba uko chini waelewane wenyewe juu ya eneo gani chama kipi kisimamishe mgombea. Na kuna baadhi ya maeneo tunajua na binadamu sote ni binafsi. Ukapita binafsi, kuna baadhi ya maeneo hawakukubaliana. Lakini kuna baadhi ya maeneo viongozi wetu wakafanya kazi nzuri sana ya kuingia katika mazungumzo na wakafika pala wakaelewana. Kwa mfano kuna maeneo, kwa mfano Shinyanga mji palikuwa na mzozo mkubwa sana. Wakakutana mjumbe wa baraza kuu wa Chadema na mjumbe wa baraza kuu la CUF, wakaelewana pale, wakakubali kuachana mitaa 6 akagombea CUF, mitaa 6 akagombea Chadema kwa niaba ya UKAWA. Matokeo yake yote ikashindwa na UKAWA kwa sababu ya fursa ile. Kwa nasema hali ile imejenga matumaini mapya kwa watu. Na hivi sasa tunavyozungumza tunajiandaa na uchaguzi mkuu. Tumesema ili asitokee yale, kumeundwa kwanza na upande wa UKAWA kamati ya ufundi au ya wataalamu, technical committee, ambayo kazi yake iliyopewa moja ni kufanya mapendekezo ya kuitizama Tanzania nchi nzima kwa maana ya majimbo ya ubunge sasa na udiwani, ili tusiende katika mzozo, tuelewane mapema kwamba eneo fulani atasimama NCCR, eneo fulani atasimama Chadema, eneo fulani atasimama CUF, eneo fulani atasimama NLD kama ana nguvu itakapokubaliwa. Lakini pia isishie kugawana maeneo, pia kuziangalia ilani za uchaguzi za vyama vyetu na kupendekeza platform, msingi mmoja wa sera ambao utatumiwa na vyama vyetu tukaenda kuambia Tanzania kwamba huu ndio mbadala wetu kwa sisi mkituchagua UKAWA kuongoza serikali inayokuja. Kwa hiyo nasema kwa jumla tunakwenda vizuri. Kunazungumzwa mengi sana kwamba je, wataweza kuelewana katika urais ukifika hapa? Mimi nataka nikuhakikishieni kwamba tutaelewana tukijaliwa. Nimeliona ile kwa Mbowe, nimeliona kwa Mbatia, nimeliona kwa Lipumba. Nimeliona hata kwa wasaidizi wao wakuu kwamba suala la ego ya mtu binafsi hatuwezi kukubali ikazuia Watanzania tusiwape fursa ya kuleta mabadiliko ambayo wamelilia muda mrefu sana. Na niwaambie kuna option nyingi zinaangaliwa. Moja, kwamba pengine anaweza kupatikana mgombea nje wanaofikiriwa akaweza kuwaunganisha wote. Lakini pili, hata ikibidi miongoni mwetu hatudhani kwamba swala si la kuangalia si ruzuku itakuja kugawanwa vipi, kwamba kama alivyosema Lipumba, ruzuku baadaye, kwanza CCM iondoke madarakani.